Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Leo ni siku ya Ijumaa. Kama kawaida ya kituo chetu hiki ni siku ya dua za majmuu, dua za pamoja, dua ambazo kwa wiki hufanyika mara tatu. Ni siku ya Ijumaa kama ya leo, na siku ya Jumamosi kama ya kesho, na siku ya Jumapili ya kesho kutwa. Kwa wiki dua hizi huwa zinafanyika mara tatu. Kwa kawaida siku ya Ijumaa ni siku ambayo tunafanya dua ya taalifu alqulubi, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziunganishe nyoyo zilizohitalafiana. Ikiwa mtu na mkewe au na mumewe wamehitalafiana, tunaitumia siku ya Ijumaa kama ya leo kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweke mahaba na mawadda katika nyoyo zao ili islahi iweze kupatikana. Lakini kama ni mtu na mzazi wake au mzazi na wanaye, kumetokea ikhtilafu, watoto hawamuelewi mzazi, hawamsikii, lakini pia labda pengine mtoto kabadilikiwa na mzazi wake, hakuna mahaba tena. Siku ya Ijumaa kama ya leo huwa tunaitumia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke islahi baina yao. Lakini yawezekana ikawa ni kati yako wewe na bosi wako. Wewe ni mwajiriwa, lakini bosi wako hakuelewi. Zamani kulikuwa kuna mahaba baina yako wewe na bosi wako, lakini ghafla mahaba yale yameondoka. Huwa tunaitumia siku ya Ijumaa kama ya leo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke mahaba baina yako wewe na bosi wako. Lakini yawezekana jamii unayoishi nayo, majirani zako, labda wafanyakazi wenzio hawakuelewi, wanakuchukia bila sababu. Siku ya Ijumaa kama ya leo inatumika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete islahi, aweke islahi Yaweko mahaba badala ya uadui. Na ndio maana siku ya Ijumaa huwa inafanyika ile dua inayoitwa Kumkum ya Habib Kamtanam. Hii ni hutuba, hii huwa kunatangulia dua, lakini mwisho inasomwa hutuba, Kumkum ya Habibi Kamtanam, ajaban lilmuhibbi kaifa yanam, kumkum ya habibi kamtanam. Hii ni kwa ajili ya kuziamsha zile nyoyo zilizolala ili ziamke kwa mahaba na mawadda. Kwa hiyo kazi hiyo huwa inafanyika siku ya Ijumaa kama ya leo. Lakini siku ya Jumamosi kama ya kesho huwa tunaitumia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua liibtali sihri, kwa ajili ya kubatilisha uchawi, wa itiradu shayatini, na kwa ajili ya kuwafukuza mashaitani, wa halul uqadi, kumuomba Allah afungue mafundo ya kichawi, lakin izalatul hasad wal ain, lakini tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoshe hasadi pamoja na vijicho, na tunamuomba Allah aondoshe maradhi. Hiyo ni siku ya Jumamosi kama ya kesho hufanyika dua kama hiyo. Lakini siku ya Jumapili dua inayofanyika ni kwa ajili ya kuangamiza uadui, huwa tunafanya kila siku ya Jumapili. Hizi siku mbili, Ijumaa na Jumamosi, dua zinafanyika jioni, lakini siku ya Jumapili dua inafanyika asubuhi. Lakini tunazo dua kubwa kubwa ambazo kwa mwezi huwa zinafanyika mara moja tu, na hii ni program kuanzia Januari mpaka Desemba, na dua hizi huwa hazijirudii. Kila mwezi una dua yake, dua kubwa. Na hizi dua kubwa kubwa zimekuwa na mchango sana katika maisha ya binadamu kwenye zile nyanja zinazohusisha afya, lakini pia hata zile nyanja zinazohusisha maisha mengine. Watu wamekuwa wakisaidika sana kupitia dua hizi. Na juzi tu hapa Jumapili iliyopita tulifanya dua ya kufunga mwaka na kufungua mwaka, na mimi ninaamini kwa uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mlifuata utaratibu mkafanya kama nilivyokuelekezeni, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni, mimi sina shaka munakwenda kujibiwa dua zenu. Kama ni matatizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoleni matatizo yake, matatizo yenu. Sasa tunaanza Januari hii na program za mwaka mpya, mwaka wa 2026. Tuna dua tumeanza kuitangaza, dua ambayo itafanyika tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Na dua hii inaitwa Duaul Ahlami, ni dua ya khawasi ya ndoto, ni dua muhimu katika dua muhimu, si dua ya mtu kukosa. Na hii kwa kuzingatia kwamba ulimwengu wa ndoto upo, na wewe unaweza ukautumia ulimwengu wa ndoto kufanikisha mambo yako ya kimaisha. Unaweza ukautumia ulimwengu wa ndoto, na wala mtu asije akajenga dhana kwamba ndoto ni jambo ambalo lafaa kupuuzwa. Usipuuze ndoto. Wengi wamefanikiwa sana kupitia ndoto walipofuatilia, na wengi wameharibikiwa walipopuuza ndoto. Na mimi ninakutaka wewe usiwe mmoja miongoni mwa wale watakaoharibikiwa kwa kuupuuza ulimwengu wa ndoto. Tunapozungumza ulimwengu wa ndoto, tunawagawa watu katika mafungu manne, na hapa nisikilizeni vizuri. Ukiugusia tu ulimwengu wa ndoto, lazima uwagawe binadamu katika mafungu manne. Fungu la kwanza Wapo watu ambao hawaoti kabisa kabisa, na kesi kama hizi nimezipokea sana. Mtu anakuja anashtakia, shekhe, mimi huwa sioti. Sasa wewe ambaye huoti, usidhani hiyo ni kheri, huenda ndoto zako zimefungwa, na wanaoweza kufunga ndoto ni wachawi, lakini pia mashaitani wa kijini wana uwezo wa kuzifunga ndoto. Utalala ulalavyo, lakini hutoijiliwa na ndoto. Hili ni kundi la kwanza la watu. Wapo watu ambao hawaoti kabisa, hiyo sio kheri kwao. Lakini wapo watu ambao wanaota, lakini ikifika asubuhi wanasahau kile walichokiota. Hawa hawasahau bure bure, bali wanasahaulishwa. Na kinachoweza kuwasahaulisha ima yawezekana ni miguso ya kichawi, na kama si miguso ya kichawi yawezekana ikawa ni miguso ya kishaitani. Na shaitani ndio mwenye kawaida ya kusahaulisha watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, na hakuna aliyenisahaulisha kukumbuka isipokuwa shetani. Kwa hiyo unapokuwa wewe unaota usiku, lakini ikifika asubuhi umesahau kile ulichokiota, wewe unasahaulishwa. Yawezekana kinachokusahaulisha wewe ni miguso ya kichawi, na kama sio miguso ya kichawi ni miguso ya kishaitani. Unatakiwa ushiriki kwenye dua hii ya khawasu ya ndoto, kuzifungua ndoto zako, lakini pia kurejesha kumbukumbu ya ndoto zako. Hilo ni fungu la pili la watu katika ulimwengu wa ndoto. Lakini kundi la tatu la watu kupitia ulimwengu wa ndoto, wapo watu ambao wanaota na ikifika asubuhi wanakumbuka vile walivyoviota, na huenda wanakwenda kwa mashehe kwa ajili ya kuomba tafsiri. Wanapopewa tafsiri, zile ndoto zao zinabashiri mambo mazuri, huenda zikabashiri mafanikio kwenye afya, huenda ndoto zao zikawa zinabashiri mafanikio kwenye milango ya mali, huenda zikabashiri mafanikio katika milango ya biashara, milango ya kazi, milango ya ndoa, milango ya mahusiano na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Kwa kifupi, wanapewa tafsiri nzuri, ndoto zao zinabashiri mambo mazuri, lakini wallahi wanakaa kuyasubiri hayo mazuri walioyaona kupitia ndoto, hawayafikii hayo mazuri, hawayapati hayo mazuri. Maisha yao yana drop siku hadi siku, mpaka wanajikuta wako chini kuliko walio chini, na hali ya kuwa ndoto wanazoota ni nzuri, zinabashiri mafanikio, lakini hayo mafanikio hawayafikii. Kwa nini? Mara nyingi sana watu hawa katikati yao kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitania. Huenda kukawa kuna vipingamizi vya kichawi vinavyowazuia wao kuyafikia yale mafanikio walioyaona kupitia ndoto. Na kama sio vipingamizi vya kichawi, yawezekana ikawa ni vipingamizi vya kishaitani. Vipingamizi vya shaitani navyo vinaweza vikakuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Hili ni kundi la tatu la watu wanaoota. Wanaota na ikifika asubuhi wanakumbuka vile walivyoviota, na wanapokwenda kwa mashehe kupewa tafsiri, wanapewa tafsiri zenye kubashiri mambo mazuri, mafanikio makubwa kabisa katika maisha yao, lakini hawayafikii hayo mafanikio. Kumbe kuna awaridhu sihiriya au awaridhu shaitaniya, kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani ambavyo vimekaa Baina yao na hayo mafanikio walioyaona kupitia ndoto. Sasa tunapoileta hii dua ya khawasi ya ndoto, tunataka tuwasaidie watu kama hao. Muhimu ni wewe kushiriki vizuri, na kila unachoelekezwa wewe fanya, utafanikiwa. Na wala usikate tamaa kusema mimi nimehangaika sana, mbona sipati mafanikio? Hapana, utafanikiwa. Maana sisi tunaambiwa ukiona msibani kilio kimeongezeka, jua jeneza ndio linatoka. Ukiona shida zimekuwa nyingi, matatizo ndio yamezidi, basi faraja iko pale pale. Mwenyezi Mungu anasema inna ma'al usri yusra, hakika penye dhiki hapo hapo ndio inapatikana faraja. Usiseme hakika baada ya dhiki faraja. Pale penye dhiki ndio faraja inapatikana, kwa sababu kwenye kiza cha usiku ndio alfajiri huwa inachomoza. Kwa hiyo kundi la tatu la watu katika ulimwengu wa ndoto, wanaota ndoto, inafika asubuhi wanazikumbuka, wanakwenda kwa mashehe, wanapewa tafsiri yenye kubashiri mambo mazuri, lakini kumekuwa na shida kuyafikia mazuri hayo. Hao pia tunakwenda kuwasaidia kupitia dua ya khawasu ya ndoto. Lakini kundi la nne ni watu ambao wanaota na ikifika asubuhi wanakumbuka walichoota, na wakienda kwa mashehe kwa ajili ya kupewa tafsiri, wanapewa tafsiri zenye kubashiri mambo mabaya. Mtu anaweza akaambiwa hii ndoto uliyoota hii inabashiri dhiki ya kiafya, utaugua wewe. Hii ndoto uliyoota inabashiri ugumu wa mali, inabashiri kuharibika kwa biashara, inabashiri kuharibika kwa mahusiano, inabashiri kufukuzwa kazi, inabashiri mambo mabaya kadhaa wa kadhaa. Anaelezwa na kweli hajakaa vizuri, hayo mambo yanakuja kutokea, lakini ameyaona kupitia ndoto. Sasa watu kama hawa wapo, tunakwenda kuwasaidia kupitia dua ya khawasu ya ndoto. Tunakusudia dua hii kuifanya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Itakuwa ni siku ya Jumapili, na watu siku hiyo watatakiwa kuanza kufika mapema kuanzia majira ya saa 1 na dua inakwenda kukoma saa 7 mchana. Dua hii ina maandalizi, na maandalizi unaanza kuyafanya leo ili uweze kushiriki vizuri tarehe 1 ya mwezi wa pili. Maandalizi utaanza kuyafanya leo. Leo utapewa waraka maalumu ulioandikwa dua. Utapewa waraka maalumu ulioandikwa dua. Na huu waraka tunaambiwa kwa wale ambao hawaoti, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, unakwenda kufungua ndoto zao ili waweze kuota. Na kwa wale ambao wanaota lakini ikifika asubuhi wanasahau kile walichoota, waraka huu unakwenda kurejesha kumbukumbu ya ndoto zao. Lakini wale ambao wanaota mambo mazuri lakini hawayafikii mazuri hayo, yani unaota ndoto nzuri, unakwenda kwa shekhe anakutafsiria kwamba ndoto hii inabashiri mambo mazuri, lakini kumekuwa na shida kuyafikia mazuri hayo, kwa sababu huenda kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani vimekaa katikati yako. Waraka huu unakwenda kuondosha vipingamizi hivyo vya kichawi ili uweze kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Lakini kwa wale ambao wanaota ndoto mbaya na wanapokwenda kwa mashehe wanapewa tafsiri mbaya, lakini hawajui wafanye nini kuyaepuka mabaya walioyaona kupitia ndoto, waraka huu unakwenda kuondosha mabaya ulioyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Na waraka huu tunasema unaondosha mabaya hayo. Kwa nini? Tumefanya majaribio na tumefanya utafiti, na elimu ya tiba msingi wake Ni utafiti. Kwanza fanya utafiti. Ukishamaliza utafiti, fanya majaribio. Waraka huu umewasaidia watu wengi sana. Wale ambao hawaoti ndoto zao zimefunguliwa wanaota, na wale ambao wanaota usiku ikifika asubuhi wanasahau walichoota, inarejesha kumbukumbu ya ndoto zao. Na wale ambao wanaota ndoto zenye kubashiri mambo mazuri, lakini kumekuwa na shida ya kuyafikia mazuri hayo, inaondosha vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishetani, ili waweze kuyafikia hayo mazuri. Lakini kwa wale wanaoota ndoto zenye kubashiri mambo mabaya, waraka huu kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala unakwenda kuondosha mabalaa hayo. Na waraka huu tutaanza kuugawa leo na tutapeana maelekezo. Ukiuchukua unauweka wapi na utakuja nao lini hapa, tutapeana maelekezo siku ya leo. Nini kilichoandikwa kwenye waraka huu? Kilichoandikwa kwenye waraka huu ni dua mbili. Dua ya kwanza ni pale unapomfuata shekhe ukamwambia, shekhe, usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto, nataka unipe tafsiri ya hiyo ndoto niliyoiota. Sasa ukimwendea shekhe, ikiwa yule shekhe ni mjuzi, yani utakapomwendea shekhe kama ni mjuzi, kabla ya kumuhadithia ndoto yako, yeye atakuombea dua. Yaani ukimfuata ukamwambia shekhe, mimi nimekuja usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto, nataka unipe tafsiri, yeye hawezi kukuruhusu pale pale uhadithie ndoto. Kwanza anatakiwa kuombee dua, na dua anayotakiwa kukuombea, anatakiwa kuambie hivi: khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Hiyo ndoto uliyoiota na ambayo unataka unihadithie mimi, kama ni ndoto ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na hiyo shari. Hii ni dua anayotakiwa kuombewa yule mtu ambaye ameota kabla ya kuihadithia ndoto yake kwa shekhe. Hiyo ndiyo ambayo imeandikwa kwenye karatasi hii ambayo utaipata leo, ili ikafungue ndoto zako kama huoti uweze kuota, ili ikarejeshe kumbukumbu ya ndoto zako ikiwa unaota ikifika asubuhi unasahau, ili ikaondoshe vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya kishaitani ambavyo vinakuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto, ili ikaondoshe mabalaa uliyoyaona kupitia ndoto. Utagawiwa karatasi hii siku ya leo, hali ya kuwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye dua ya khawasi ya ndoto tutakayoisoma tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Lakini dua ya pili ambayo imeandikwa kwenye karatasi hii ni ile baada ya kuwa wewe umeihadithia ndoto yako, umemuhadithia shekhe. Maana ulipomwambia shekhe mimi nimeota, akakuombea dua. Baada ya dua akakwambia haya, nihadithie ndoto yako. Sasa umekwisha muhadithia hiyo ndoto, kabla ya wewe kuondoka mbele ya shekhe, anatakiwa kuombe tena dua ya pili. Lazima uombewe dua ya pili, na hii dua ya pili inafunguliwa na tasbihu Yunus, yale maneno aliyoyatamka Nabii Yunus alayhi salam alipokuwa amemezwa na chewa, amemezwa na samaki. Alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii dua ya mwisho inafunguliwa na maneno haya. Kisha maneno yanayofuatia, Allahumma inna ibaduka, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni waja wako, wa abnau abdika, na sisi ni watoto wa mja wako, kwa sababu wote ni watoto wa Adam. Wa abnau amatika, na ni watoto wa kijakazi wako ambaye ni Hawa. Nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako. Madhin fina hukmuka, imepita kwetu sisi hukumu yako. Adlun fina qadauka, qadha yako Mwenyezi Mungu, yani yale uliyoyahukumilia Mwenyezi Mungu Kwetu sisi ni ya uadilifu. Nas'aluka Allahumma, tunakuomba e Mwenyezi Mungu, bikulli ismin, kupitia kila jina, huwa laka samaita bihi nafsaka, ambalo umejiitia wewe mwenyewe katika nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au lile jina ambalo umeliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au lile jina ambalo umemfundisha yoyote miongoni mwa viumbe wako, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au lile jina ambalo umejihusisha wewe mwenyewe kulijua katika ilmu yako ya ghaibu. Antaj'ala alqur'ana rabi'a qulubina, tunakuomba uifanye hii Qur'ani iwe ndio kiliwazo cha nyoyo zetu, wa nura absarina, na iwe ni nuru ya macho yetu, wa jalaa ahzanina, na iondoe huzuni yetu, wa dhihabu humumina wa ghumumina, iondoe shida zetu na tabu zetu. Hii dua pia imeandikwa kwenye hii karatasi hii ambayo unatakiwa upewe. Sasa karatasi hii na dua hizi mbili zilizoandikwa hapa zinakwenda kufungua ndoto wewe ambaye hauoti ili uweze kuota, lakini zinakwenda kurejesha kumbukumbu ya ndoto. Kama ulikuwa unaota usiku, ikifika asubuhi unasahau. Lakini pia inakwenda kuondosha vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kisheitani, vipingamizi vinavyosababishwa na hasadi na vijicho vinavyozuia kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Lakini pia vinakwenda kuondosha mabalaa ambayo huenda umeyaona kupitia ndoto. Hizi dua mbili. Sasa leo hapa tutaigawa kwa dua maalumu, na kuanzia leo ikunje vizuri hii, hata ukizungushia kwenye karatasi ya nailoni ili isiharibike, kwa sababu tarehe 1 tuna mwezi mzima, ni vizuri zaidi. Sasa kazi yako wewe ni kuilalia kwenye mto. Na hili suala la kulalia sio geni, matibabu ya kulalia yapo. Ni kisa maarufu tumekuwa tukikieleza eleza sana cha yule sahaba Abu Dujana alipomuona yule Amirul Baiti jini aliyeweka kambi kwenye nyumba yake, akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwandikia barua kisha akamwambia nenda ukailalie. Kwa hiyo matibabu kuhusu kulalia yapo, wala mtu asije kuona ajabu. Kwa hiyo unailalia. Sasa wapo ambao ndoto zitafunguka wakati wanalalia tu, na kumbukumbu zitarejea wakati wanalalia tu, na huenda vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya mashaitani vikaondoka wakayafikia mazuri walioyaona kupitia ndoto kwa kulalia, na huenda mabalaa yakaondoshwa kwa kulalia. Wapo. Lakini kama mabalaa hayo yataondoka, mazuri hayo mtayafikia. Msikose pia tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka wa 2026, kwa sababu ndio kuna kwenda kufanyika jambo kubwa, na ile hali isijirede tena ya kutokuota na ya kutokukumbuka ndoto isije ikajirudia. Maana unaweza ukaridhika tu, maadhali sasa na mimi ninakumbuka ninaota, na mazuri nishayafikia, basi sina haja tena ya kuja katika dua. Dua ni muhimu, ndio kilele chake. Na kuna vitu ambavyo mnatakiwa mje navyo kama nitakavyoeleza mwisho hiyo tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Kwa hiyo ndugu zangu, ulimwengu wa ndoto upo. Sasa leo tutagusia angalau ndoto chache hivi, tutagusia ndoto chache hivi muone kwamba ndoto kama hizi zipo na wengine mmeota hizi ndoto, na tuzitolee tafsiri. We mwenyewe unaweza ndoto yako ukaiweka kwenye mizani. Shekhe ametafsiri ndoto kadhaa, je, zinafanana na kile ninachokiota mimi? Kama zinafanana, basi tafsiri yake ndiyo hiyo. Kuna kitu kinachoitwa ru'yatul amwat, ni ndoto zinazohusisha wafu. Maana ya wafu ni watu waliokufa, eh?
Tunaota sana ndoto za wafu au ndoto za vifo, tunaota sana. Sasa hizi ndoto za vifo zimegawanywa kwenda katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa mayituna bilfi'li, ni wale waliokufa kivitendo. Waliokufa kivitendo ni watu gani? Humul ladhina rahalu an alamil hayati, ni wale ambao wameondoka katika ulimwengu huu wa dunia. Faraka arwahuhum ajsadahum, roho zao zimetengana na viwiliwili vyao. Hawa ndio wanaoitwa mayituna bilfi'li, wamekufa kikweli kweli. Faraka arwahuhum ajsadahum, roho zao zimetengana na viwiliwili vyao. Na kila mmoja hapa alipo amefiwa. Kama hukufiwa na baba, umefiwa na mama. Kama unao wazazi wote wawili wako hai, umefiwa na ndugu, umefiwa na mke, umefiwa na mume, inawezekana umefiwa hata na jirani. Sasa hawa waliokufa kivitendo ni kwamba roho zao zimetengana na viwiliwili vyao, wamekufa kweli. Sasa unaweza ukalala ukaota ukawaota, kuna tafsiri yake, lazima uijue. Sasa ndoto kama hizi huwa zinaingizwa kwenye mizani na kupewa tafsiri. Hilo ni kundi, fungu la kwanza la ndoto. Lakini fungu la pili la ndoto, wapo wanaoitwa zipo zinazoitwa mayituna fil hulumi, ni wale waliokufa katika ndoto. Waliokufa katika ndoto ni watu gani? Hum ashkhasu matu fil hulumi faqat walakinnahum ahya'u fil haqiqa, ni wale watu ambao wamekufa kwenye ndoto tu, lakini muotaji anaposhtuka kutoka usingizini anawakuta wako hai, anagundua kumbe ilikuwa ndoto, fulani hajafa. Na wakati mwingine hupiga hata simu, halo halo, mzima kweli uko? Mzima, hamna tatizo lolote, hamna tatizo lolote, lakini amemuota kuwa amefanya nini? Amekufa. Sasa hawa lam yufariq arwahuhum ajsadahum, viwiliwili vyao havijatengana, roho zao hazijatengana na viwiliwili vyao. Wewe umemuota amekufa katika ulimwengu wa ndoto, lakini kiwiliwili chake bado kimeungana na roho yake. Hawa pia au ndoto kama hizi pia huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Bila shaka umeshawahi kumuota ima baba yako ima mama yako amekufa lakini yuko hai. Inawezekana umemuota jirani yako amekufa lakini yuko hai. Umemuota mfanyakazi mwenzio amekufa lakini kumbe yuko hai. Sasa ndoto kama hizi haziachwi bure bure, huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Tukianza na ndoto ya kwanza, idha raa alhalimu mayitan yukallimhu, muotaji anapolala akamuota maiti anamsemesha. Yani yule mtu alokufa kifo cha kweli anamuota anamsemesha. Au yukhbiruhu an shay'in, au anamueleza kunako jambo lolote lile, iwe ni ushauri au iwe ni maelekezo. Wewe unaota unaelekezwa na maiti, unasemeshwa na maiti. Wafasiri wa ndoto wanasema hivi, fahadha alkalamu sahihun wa muakkadu, maneno haya ni maneno ya kweli na ni maneno ya uhakika. Liannahum fi dari alhaqi, kwa kuwa maiti, kwa kuwa wafu wako katika nyumba ya haki. Wa nahnu fi dari albatil, na sisi huku duniani tuko kwenye nyumba ya batil. Sasa mtu anapokuwa kwenye nyumba ya haki hasemi isipokuwa ukweli. Maiti yuko kwenye nyumba ya haki kule, kule hakuna uongo, kule kule ni ukweli tu. Ukiota unasemeshwa kitu na maiti, unaelekezwa kitu, kile kitu ni cha ukweli, fuatilia.
Ni kwamba roho yako wewe uliye hai na roho ya yule aliyekufa, hizi zimekutana hizi kwenye ulimwengu wa ndoto, huwa zinakutana. Ni maneno ndani ya Qur'ani kabisa kwamba roho ya mtu aliye hai na roho ya mtu aliyokufa huwa zinakutana hizi kwenye usingizi, zinaambizana mambo, zinaelekezana mambo, zinashauriana mambo. Ndoto ikimalizika, roho ya yule aliyekufa kifo cha kweli inazuiliwa kule, isirudi kwenye kiwiliwili mpaka siku ya Kiyama. Lakini roho yako wewe uliye hai, Mungu anaiachia inarudi kwenye kiwiliwili. Unashtuka kutoka usingizini, unagundua kumbe ilikuwa ni ndoto. Sasa usidharau, ni kweli jambo hilo. Kama umeelekezwa kitu fanya. Mifano sisi tumekushawahi kuiona wazi. Marehemu amekufa, hakuelekeza kaweka wapi kadi ya benki, na wala familia yake haijui password ya ile ATM, ile kadi hawajui password yake. Lakini mtoto wa marehemu analala, analetewa ndoto usiku, nenda mahala fulani kachukue, kuna kadi ya benki na namba zake, password yake ni hii, anatajiwa. Na kweli akiamka asubuhi anakwenda paka sehemu aliyoelekezwa, anaikuta kweli ile kadi. Na akienda benki akiingiza, akiweka zile password zile, kweli pesa zinatoka. Haya mambo ni uhakika kabisa. Wapo watu wameota hivyo na mambo yamekuwa kweli. Na hata kwenye vitabu tunasoma, zamani watu walikuwa wanahifadhi pesa ardhini, walikuwa wanakufa wale waliohifadhi pesa ardhini pasina kuwaeleza familia kwamba mahala fulani tulizika pesa. Lakini usiku yule marehemu anamwendea mmoja katika watoto wake au katika wana familia, anamuonyesha mahala pesa alipozika, na anamwambia kwenye zile pesa, mimi ninadaiwa deni kadhaa na mtu fulani. Ushahidi wa deni, nenda chini ya godoro kaangalie, kuna waraka, na ule waraka una mashahidi, mzee Huseni ni shahidi na mzee Muhammad ni shahidi. Wakati wa kulipa waiteni hao. Na kweli yule marehemu anaamka, anakwenda pale, anakuta pesa zimezikwa, anakwenda chini ya godoro, anakuta waraka, anafuatwa yule mzee, asema kweli si tulishuhudia baba yenu anakopeshwa pesa. Anaitwa yule mtu anayedai, analipwa pesa. Mambo haya yanatokea kweli. Kwa hiyo ukilala ukaijiliwa na mtu aliyekufa akakwambia hiyo biashara unayotaka kuianzisha haina kheri na wewe, haya ni maneno ya kweli na ni ya uhakika. Kama unaweza tu swali istikhara rakaa mbili, pia umtake ushauri Mungu. Ikiwa wewe umelala kisha ukaja kuambiwa fulani si mtu mzuri, chukua tahadhari, atakufanyia jambo fulani, usifanye fitna, wewe fuatilia, chukua tahadhari kweli. Kwa hiyo unapoambiwa jambo na marehemu kwenye ndoto, jua kwamba maneno hayo ni ya ukweli, maneno hayo ni ya uhakika. Liannahum fi dari lhaqi, kwa kuwa wao wako kwenye nyumba ya haki, wa nahnu fi dari lbatili, na sisi tuko katika nyumba ya batili. Lakini pia marehemu zetu huenda wakatueleza maneno mazuri yanayobashiri mafanikio, lakini tumekaa kuyangojea hayo mafanikio mpaka sasa hatujayapata. Ndio tunarudi pale pale, kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitania. Kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani vinavyoweza kukaa katikati yako wewe na mafanikio uliyoyaota, uliyoyaona kupitia ndoto. Huenda umemuona mtu alokufa kakueleza maneno yanayobashiri kheri, yanayobashiri mafanikio. Sasa njia pekee kuondosha vipingamizi hivi ni dua. Siku zote huwa tunaimba wimbo kwamba dua ni silaha ya muumini, shabaha yake inalenga wala haikosei. Wimbo huu umekuwa ni maarufu sana, umekosa ngoma na wanenguaji. Dua tu, jitahidi uhudhurie katika dua ya hawasu ya ndoto, dua ambayo tunakwenda kuisoma tarehe 1 ya mwezi huu, ya mwezi wa pili, mwaka wa 2026. Lakini dua hiyo inatanguliwa na maandalizi ya kupata waraka huu, unaanza kuulalia ili ndoto zako zianze kufunguka. Kumbukumbu ya ndoto kama unaota unasahau ianze kurejea. Kuondoa vipingamizi vinavyokuzuia kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Kuondosha mabalaa ambayo wewe umeyaona kupitia ndoto. Ni muhimu sana kupata waraka huu. Hiyo ilikuwa ni ndoto ya kwanza siku ya leo. Na tuhesabu leo tumetafsiri ndoto ngapi ili kesho tujue kwamba jana tulitafsiri ndoto kadhaa, sasa tunaenda tena na ndoto kadhaa. Kwa hiyo tumetafsiri ndoto moja hiyo. Lakini ndoto ya pili, maraa annahu mata duna hayati dafni wal kafani. Maraa kaannahu mata duna hayati dafni wal kafni wal qabri. Anaweza mtu akalala akaota amekufa. Na hizi ndoto watu wanaota sana, kujiotea umekufa. Wangapi wameshajiotea umekufa? Lazima wapo. Mwingine anaogopa kinyosha mkono anajua atakufa kweli. Unaweza ukalala ukajiotea umekufa, lakini haukuvikwa sanda, haukuzikwa, haukutiwa kwenye jeneza, haukufanyiwa yale mambo ambayo maiti ni lazima afanyiwe. Hukufanyiwa hayo. Umeota umekufa tu. Sasa tunaambiwa fa inna umraka sayatulu, umri wako utakuwa mrefu. Maadhali tu hukuota umevikwa sanda, hukuota umezikwa, hukufanyiwa yale ambayo maiti anatakiwa afanyiwe. Kama hukufanyiwa hayo, umri wako utakuwa mrefu sana. Na hizi ndizo zinazoitwa taawilu ru'ya bidhiddiha, ni ndoto zinazotafsirika kinyume chake. Yaani ukiitazama dhahiri unaona hii ni ndoto mbaya sana, inahuzunisha, inatisha ukitazama dhahiri, lakini kumbe batini hii ndoto inabashiri uzuri. Sawa sawa, eh? Sasa kuna namna kufikia mafanikio ya kuishi muda mrefu kupitia dua, iko namna hiyo. Ni ndoto ya pili hiyo. Lakini ndoto ya tatu, maraa nafsahu hayyan fi qabrihi, mtu anaweza akalala ikamwijia ndoto anajiona yuko kaburini, lakini yupo hai. Maana ya kuwa kaburini ukiwa hai, ina maana ile ndoto haikutanguliwa na viashiria vya kifo. Umejiota tu uko kaburini, uko hai. Yadullu dhalika annahu yata'arradhu lidhiqin adhimin fi amrihi, ndoto hiyo inajulisha kwamba mtu huyo atakumbana na dhiki kubwa kwenye mambo yake, kwa sababu kaburi ni nyumba ya nini? Nyumba ya dhiki kaburi. Sasa ukijiota wewe uko hai kaburini, utakumbana na dhiki kubwa sana katika maisha yako. Yawezekana dhiki ya kiafya au dhiki ya uchumi, dhiki ya kibiashara, dhiki katika ndoa, dhiki katika kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Dhiki kuota huko kaburini ukiwa hai, kwa sababu kaburi ni nyumba ya dhiki. Kaburi ni nyumba finyu sana. Yule mwanandani yule anakutosha wewe kulalia ubavu tu, kulala kifudifudi na chali huwezi, na juu kunawekwa ubao. Kwa hiyo wafasiri wa ndoto wakasema ukiota wewe upo kaburini, wewe utapata dhiki. Sasa inategemea, yawezekana dhiki ni kwa ajili ya awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi, yawezekana vikakusababishia dhiki, au awaridhu shaitania, au vipingamizi vya kishetani, yawezekana vikakusababishia dhiki. Kuondosha mabalaa haya ni dua tu ndio inaweza kuondosha mabalaa haya. Ndio maana tunakuletea dua ya khawasu ya ndoto tutakayoisoma tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Maandalizi yake ni kupata waraka huu ili uanze kufungua ndoto zako Na kurejesha kumbukumbu ya ndoto, kuondosha vipingamizi ili uweze kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Kuondosha vipingamizi vinavyoweza kudhalisha dhiki kama hizi, kama ndoto hii tuliyoitafsiri. Ni ndoto ya ngapi hiyo? Ndoto ya tatu hiyo. Leo tutatafsiri ndoto tano tu ili tuendelee na mambo mengine. Ndoto ya nne, maraa fil manami annahu yahfiru li nafsihi qabran, atakayelala kisha ikamwijia ndoto anaota anajichimbia kaburi. Huenda anachimba kaburi eh? Mtu anapita anamkuta anachimba, kisha anamuuliza kwenye ndoto, wewe unafanya nini hapa? Ambaye anachimba kaburi. Yule mtu anamuuliza, kaburi ya nani? Ah, si kaburi yangu mwenyewe. Wewe hujui kwamba kifo changu kimekaribia? Unaota ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, unajichimbia kaburi. Sasa wafasiri wa ndoto wanasema fa inna ma'a dhalika, pamoja na kuwa ndoto hii inatisha, inahuzunisha, inatia wasiwasi, lakini inabashiri sayadkhulu fi hayatin jadida, ataingia kwenye maisha mapya mazuri, wa dunia ukhra, ataingia kwenye dunia nyingine ya mafanikio, au yabni li nafsihi manzila, au anaweza kupewa uwezo na Allah akajenga nyumba kwa ajili yake mwenyewe ya kuishi, au makanan lil iqama, au anaweza akapewa mahala pa kuishi pazuri. Na hii pia ni katika zile taawilu ru'ya bidhiddiha, ni zile ndoto zinazotafsirika kinyume chake. Ukiangalia dhahiri yake unaweza kuona ni ndoto mbaya, lakini batini yake, ndani yake, kumbe ni ndoto nzuri. Sasa huenda wapo walioota ndoto kama hii na inayofanana na hii, lakini mpaka hivi tunavyozungumza hawajayafikia hayo mafanikio walioona kupitia ndoto. Hakuna maisha mapya walioyaingia mazuri, wala dunia nyingine ya mafanikio walioingia, wala kujenga nyumba kwa ajili yao, wala kupata mahala pa kuishi hawajapata. Na ndoto kama hizi wameziota. Nini? Kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi, au awaridhu shaitania, au vipingamizi vya kishaitani, au husuda au vijicho vimekaa katikati yao na mafanikio walioyaona kupitia ndoto. Njia pekee ya kukusaidia ni wewe kuhudhuria katika dua ya khawasi ya ndoto tutakayoisoma tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka wa 2026. Uhudhurie katika dua hiyo, na maandalizi yake yanaanza leo kwa kutoa waraka. Hiyo ilikuwa ni ndoto ya ngapi? Ya nne, si ndivyo? Sasa tuangalie ndoto ya mwisho. Man raa kaannahu ya'khudhu minal mayyiti shay'an, atakayelala akaota anapokea kitu kutoka kwa maiti, anapewa kitu na maiti. Unapewa nguo, unapewa pesa, unapewa chakula, maiti anakupa. Fahadha mahbubun wa hadha khairu lishakhsi alladhi ya'khudhu min almayit. Wafasiri wa ndoto wanasema ndoto hii nzuri, ndoto hii ni yenye kupendwa sana, na hii ni kheri atakayoipata yule mtu ambaye ameota anapokea kitu kutoka kwa maiti. Utapata kheri. Yawezekana ukafanikiwa kiafya, yawezekana ukafanikiwa kiuchumi au kibiashara au kindoa, au ukafanikiwa katika kazi au katika masala ya ahadi na mambo mengine yanayofungamana na maisha. Ni ndoto nzuri hii kupewa kitu na maiti. Lakini ni wangapi wameota ndoto kama hizi lakini hawajazifikia hizi kheri? Maisha yao mpaka hivi leo ni duni tu, hawana mafanikio ya aina yote. Ndio tunarudi pale pale, ulimwengu wa ndoto utumie kupitia hizi dua uweze kufanikiwa. Kuna vitu vinavyoitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi, au awaridhu shaitania, au vipingamizi vya kishaitani, au husuda au vijicho, vinaweza kuzuia mafanikio yako ulioyaona kupitia ndoto. Na kwa kuwa ndoto inayofuata inafanana na hii iliyotoka, Tutaieleza hii ndoto ya sita na ndio uwe mwisho wetu. Ndoto ya sita, al-ata'u lilmayiti amru makruhu, kuota wewe ndiye unampa maiti kitu. Unaweza ukalala unaota unampa baba yako mzazi alokufa au mama yako au ndugu yako, unampa maji, unampa nguo, unampa pesa. Yaani wewe uliye hai ndio unampa mtu alokufa. Amru makruhu, jambo hili si zuri, ndoto hii ni mbaya kabisa. Lianna almayita idha akhadha min shakhsi shay'an, kwa kuwa maiti anapochukua kitu chochote kutoka kwa mtu aliye hai, dalla dhalika ala fuqdani liauladihi au malihi au ghairihi. Ndoto hiyo inabashiri kwamba wewe uliyeota unaweza ukawakosa watoto wako, ukafiwa sana, na yawezekana ukapoteza sana mali au aseti yoyote ya kidunia unaweza ukapoteza. Kufiwa sana kwa sababu unampa yule aliyekufa, unampa wewe uliye hai, unampa. Yaani yule aliyokufa atakuchukulia wewe uliye hai. Watoto wanaweza wakafa, au yawezekana mali zikapotea, au yawezekana aseti yoyote ya kidunia ikapotea kwa kuota hivyo. Na haya hatuwezi kujua kwa sababu famina sihiri ma yusabbibu alfashl, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao ukifanywa unaweza kumfanya mtu kuferi kwenye mambo yake. Sasa huenda unaonyeshwa wewe usingizini ili uweze kuchukua tahadhari na kuyaepuka mabalaa kama haya. Lakini zipo ndoto nyingi tofauti na hizi nilizozieleza leo wanazoziota watu. Zipo zenye kubashiri mambo mazuri, lakini zipo zenye kubashiri mambo mabaya. Wapo ambao wakifanya vizuri wanayafikia yale mazuri na maisha yao yanakwenda vizuri, na wapo ambao wakipuuza na hali ya kuwa wameota ndoto mbaya wanafikwa kweli na mabaya. Sasa tuutumie ulimwengu wa ndoto kupitia khawasi hii ya dua ya ndoto ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutengeneza mambo yetu. Kwa hiyo tutaishia hapa, kesho tutaendelea mahala tulipokomea. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.